Segerea. Kufika Segerea nikabadilishwa usajili pale kutoka mahabusu kuja mfungwa mpya wenye kifungo cha miaka 30. Nimekaa pale ndani ya wiki moja nikahamishwa gereza. Maana ukishafungwa kifungo kikubwa huwezi kukaa gereza la Segerea. Segerea ni gereza la mahabusu, wafungwa wapo kwa ajili tu ya kufanya fanya usafi nje ya gereza na bustani bustani pamoja na kuwapikia mahabusu. Wapo hawazidi hata 50.
Mm.
Nilipopata uhamisho pale kuhamishiwa gereza la Ukonga, fika tena pale nika nimesajiliwa tena pale, nilisajiliwa kama mfungwa mpya tena, nikapewa namba ya mwaka ule nilioingia pale, maana pale niliingia 2016 mwezi wa kwanza mimi ndo nahukumiwa kama mfungwa mpya wa 2016. Nikishafungwa katika shati lile hapa kuna kitambaa cheupe hapa unashonewa hapa, inaandikwa namba yako ya kifungo, inaandikwa mwaka ulioingia na mwaka inahitajika utoke na mahakama, lakini huko chini wanaandika mwaka wanahitajika utoke na magereza.
Mm. Na mwaka.
Maana lazima wapunguze kifungo, hauwezi kukaa kifungo kile kile. Kama ulifungwa miaka 30,
Mm.
kila mwaka mmoja utatoa miezi 4. Sasa kila mwaka mmoja utatoa miezi 4 kwenye miaka 30 inatoka miaka 10. Unatumikia miaka 20. Kabla ya kupunguziwa kifungo changu kilikuwa kinasoma, inapo katikati hapo ilikuwa nasoma bidi nitoke 2045. Baada ya kupunguziwa nitoke 2035. Nilipopata ile namba nikaa nimekaa pale. Ukishafungwa huwezi, yani hawezi kukutoa nje kwenda kufanya si usafi labda kutengeneza bustani bustani kwa wakati ule ule. Wanasubiria kwanza ukaekae kwanza tena na mwezi mmoja, wanaogopa usije ukawakimbia pale gerezani. Nikaa nimekaa pale gerezani pale gereza la Ukonga pale, mimi nilikuwa sehemu moja anaita Bushi. Bushi, kuna Bushi na Ethiopia, mimi nilikuwa Bushi. Nikakaa gerezani pale mpaka nikaanza kutolewa nje. Kutoka nje nikakuja kwenye kufanya usafi kwa baadhi ya viongozi, tunakwenda kufanya usafi kwa RPO. RPO ni mkuu wa magereza mkoa.
Mm.
Kufanya usafi kwa ofisi za mkoa kwake, mara nyingi sana ilikuwa ni kwake, usafi kwake. Tunakwenda kukatakata kuni huko mashambani na gari la magereza tunakuja. Sasa rais alikuwepo kipindi kile alikuwepo rais wa awamu ya 5, Mheshimiwa Magufuli marehemu.
Mm.
Alihitaji wafungwa waweze kujitafutia chakula wao wenyewe, wasikae tu gerezani, waweze wawe wanafanya kazi za vilimo. Sasa ikaonekana gereza la Ukonga kuna wafungwa wengi sana na wana kifungo kirefu wengi sana. Pale tukaandaliwa eskoti pale ya wafungwa, idadi yake imenisahau, tulikuwa wafungwa wengi kwenda gereza moja hivi liko mkoani Ruvuma, inaitwa gereza la Kitai, liko wilaya ya Mbinga, karibia na eneo la makaa ya mawe.
Mm.
Na safari pale mpaka kule Kitai, tukafika Kitai pale tukaachwa wafungwa nusu, wafungwa wengine wakapelekwa gereza la Mbinga mjini. Sisi tunaachwa pale, kazi kubwa ya pale gereza la Kitai ni kilimo mahindi pamoja na maharage. Na miaka hii ya karibuni wameboresha kidogo magereza, sio kama zamani ilikuwa kuanzisha shamba, anzisha mfungwa na jembe la mkono, kupalilia, kila kitu anaanzisha mfungwa.
Mm.
Lakini miaka hii serikali ya magereza iliboresha kuleta matrekta kwa ajili ya kilimo.
Mm.
Hata shamba linaandaliwa na matrekta, kung'oa visiki, nini inaandaliwa na matrekta. Lakini huku kwenye kupanda na kupalilia, tunapalilia sisi na pamoja sisi na jembe. Pale gereza la Kitai, katika ile miezi yangu ya kwanza kukaa pale gerezani, kuna siku moja tuko shamba. Mkishakuwa shamba wafungwa, mnahitajika muwe mumesimama hivi, mumeweka mstari mmoja hivi.
Mm.
Shika mstari mmoja, mnanyosha mikono hivi. Urefu wa mkono wako Mimi ni mrefu, lazima sehemu nitanyosha mkono hivi itakuwa ni ndefu, nitajika nilime lile eneo langu. Sasa siku ya kwanza nimenyosha mkono vile tumelima, kaenda nalima. Sasa kuna brother mmoja yeye akaniona. Baada ya kuniona, jinsi alivyoniona vile, yani sina zile harakati za kuongea ongea ongea nikiwa hapo kule shamba, akasema huyu toka ametoka kijijini sana huyu. Sasa huyu nikikaa naye karibu hapa basi na atanilimia ile eneo langu ile. Plani yake alikuwa ameipanga.
Plan B hiyo.
Akawa kila akiniona mimi lazima mimi nimekaa hapa na anakuja kukaa karibu yangu hivi, mimi nikinyosha mkono yani niwe namnyosha yeye. Yeye eneo lake sasa, yani tunachukua eneo pamoja, mimi na yeye ni eneo letu linakaa kipande kimoja hivi. Sasa siku ya kwanza ile ananiachia lile eneo, yani analima kidogo, ananiachia eneo, mimi nalilima. Ananiambia lima na hapo, lima na hapo dogo, lima hapo ndo jela hapa, lima na hapo. Hapa sio kwa mama yako, hapa ni jela hapa, lima hapa. Nikawa nalima siku ya pili, nalima siku ya tatu nimelima. Sasa ikaja sasa nikaa nimemchoka. Maana ilikawa kila tukienda shamba lazima aniangalie mimi niko wapi, anikimbilie paka pale nilipokaa pale, aje tusimame wote kwa ajili nini adhabu yake yeye niitumikie na mimi. Nilipomchoka nikamwambia mimi leo mimi silimi leo, utalima eneo lako mwenyewe. Akawa ananitukana pale. Kunitukana mimi nikamvamia. Baada ya kumvamia akaja askari katika wale walinzi walikuwepo, akaja askari. Askari akauliza, nyinyi mnagombania nini hapa? Nikamuelezea, nikamwambia huyu mimi nimemchoka leo, kila siku anataka kae na mimi afu ananiachia eneo lake mimi nimlimie. Sasa ile eneo mimi siwezi kulima. Yule askari mimi hakuweza kunielewa. Akaniambia wewe lima tu eneo hili hapa ile. Lima eneo, wewe unafikiri hapo mkuja kwa wazazi wako hapa? Wewe unafikiri hapa hotelini? Hapa sio hotelini, wewe lima ile eneo ile. Nikamwambia sasa nitalimaje ile eneo na mimi eneo hili kipande changu mimi ni hiki ninachokilima hiki mimi siwezi kulima, sio changu. Yule askari akaweka silaha yake kwa nyuma hivi, kachukua fimbo anakuja kunichapa pale. Yaani ananichapa angalia kunipiga, ananipiga shingoni, ananipiga mgongoni, ananipiga. Mimi ikaniuzi kile kitendo kile pale. Aliponiuzi nika nimemwangusha yule askari. Kumwangusha tumepigana pale mara kidogo akakimbilia kiongozi wa lile genge la kwenda kulima kule. Alikuwa na nyota moja hivi. Kuja paka pale akauliza shida nini? Akamtoa askari wake. Hakutaka kuongea na askari, akauliza mimi, wewe mfungwa kwa ajili gani unagombana na askari wangu? Mimi nikamueleza jinsi ilivyo kutoka tumeanzia na yule mfungwa mwenzangu mpaka anakuja askari. Nikamwambia wakati namuelezea askari, yeye akaamua aanze kunipiga na mimi imeniuzi sasa. Maana mimi ndo naonewa hapa. Huyo mfungwa nataka nimlimie. Sasa huyo askari namuelezea, naye anakuja anaanza kunipiga fimbo. Tena aangalie pa kunipiga. Sheria za magereza, mfungwa akikosea, mfungwa au mahabusu akikosea, askari hataki kukupiga ngumi wala makofi. Anatakiwa achukue kirungu, kuna sehemu za kukupiga za kushikisha adabu katika magoti au katika viungio vya hapo chini ya mguu, na humu.
Vya miguu jointi eh.
Humu ndo sehemu anatakiwa kupiga askari kwa sababu pale umegundulika unakosa. Sasa yeye akawa ananipiga sehemu yoyote. Sasa mimi wakati ananipiga mara ananipiga tumboni, ananipiga mgongoni, fimbo zinafika hadi kwenye shingo. Mimi kila kitu kikaniuzi, nikamuelezea yule kiongozi sasa, yule askari kiongozi. Akawa anamkataza askari wake. Akamwambia, wewe una shida gani lakini? Wewe si nishakwambia mfungwa akiwa na kosa lolote lile niletee mimi. Wewe niletee mimi, nikisharudi gerezani ndio tutaenda kumwadhibu gerezani. Sasa sisi hapa askari tupo 10 tu. Na wafungwa hapa wako wengi, wako wanakaribia hata 150. Sasa huku unapigana na huyu mfungwa, wafungwa wengine wangekuwa wameshakimbia hapa. Hiki ni kitu gani unachokianzisha gengeni huku? Kaambia mimi nakwenda kufungulia kesi kwa mkuu wa gereza, anamwambia askari yule askari alomzidi cheo. Pale pale lile genge la kulima, yule kiongozi akaita askari, tukaekwa chini wafungwa wote, tukahesabiwa pale.
Ikapatikana idadi yao tuliotoka nje kwa siku ile, tukarudishwa gerezani. Tulirudi mapema sana maana ilikuwepo tukaenda saa 1 shamba, tunarudi saa 9 hadi saa 10. Lakini kwa siku ile tulirudi saa 6. Turudi saa 6 maana ule ugomvi ulitokea saa 5.
Mm.
Tulirudi saa 6 jela.
Mm.
Kurudi pale nikafikiria hapa sasa nitapata kesi hapa ya kupigana na askari.
Mm.
Nikanafikiria pale, nikanafikiria kwenye kupigwa tu virungu vile.
Mm.
Nikamwendea yule askari yule kiongozi, nikaenda kumwomba samahani jinsi iliyotokea kule.
Mm.
Akaniambia mimi wewe nimekuelewa, nishakusamehe, wewe huna hata kesi hapa. Mimi nimekusamehe, sema usirudie tena tu siku nyingine kupigana na askari. Ukiona askari kukupiga bila kosa msingi, njoo niambie mimi au nenda kwa mkuu wa gereza, maana askari hataki kukupiga tu hivi bila kosa. Akasema sawa. Mimi pale sasa nikawapo nikatolewa kule, nikatolewa kwenye kupangiwa shamba sasa. Nikawa nipo kwenye genge lingine la kwenda kupasua kuni. Nika tuna maki kuni za magereza ni mnakwenda kutafuta kuni kila siku, na kuni zinatumika nyingi sana gerezani.
Mm.
Nikawa nipo kuna wafungwa wengine tunakwenda kupasua kuni, tunarudi gerezani. Nimekaa kaa tena pale kwenye kupasua kuni lile, nikaa nimehamishwa tena gereza.
Mm. Na.
Kutoka gereza la Kitai kurudishwa gereza la Mtwara, linaitwa gereza Lilungu, ndio gereza la kanda ya kusini, ndio gereza kubwa hilo.
Mm. Eh. Mm.
Fikisha pale gereza la Lilungu,
Mm.
kazi kubwa pale ni kilimo vile vile, lakini utafuta kilimo Kitai kule ni mashamba ya mahindi pamoja na maharage. Gereza la Lilungu pale miogo pamoja na kulimia mikorosho. Fikisha tena pale, unajua kila gereza unakohamishwa na namba inasoma nyingine. Kifungo ni kile kile, namba inasoma nyingine. Fika tena pale tukasajiliwa tena, tukaenda kwa mkuu wa gereza, tukaandika ulisi tena upya mara pili. Tukabadilishwa na uniform tena, tukapewa uniform nyingine, uniform ya kwenda ni spare, maana inatakiwa uwe na uniform mbili, ya kuendea gengeni, kuendea kazini, na ya kama si kuendi kazini unaweza ukavaa tu kwa nayo ndani. Tulipokabidhiwa pale tukapelekwa katika mabweni, kutoka mabweni nikaa na ndo mwanzo wangu tena wa kuishi kwenye gereza la tatu. Gereza la tatu. Ni gereza la nne, gereza la nne. Maana la kwanza Segerea, la pili Ukonga, la tatu Kitai. Gereza la nne ndio pale Mtwara. Fikishwa pale gereza Mtwara, kutokana nimeshakaa gerezani muda mwingi, nikaa sasa siwezi kushangaa tena mambo ya gerezani sasa. Kama kulima najua, kazi za magereza nazijua, uishi vipi ili muwe sawa na askari magereza najua.
Mm.
Nimekaa kaa pale, kapata marafiki mule mule, piga stori mna nini, mkenda gengeni, tunafanya kazi zao. Japo kazi yenyewe sio za malipo, lakini
Mm.
yaani tunasema unafungua tu roho, unajua yaani unafanya kazi ukiwa kama uko huru japo haulipwi. Ukisema uchukie kwa sababu haulipwi, ugome kufanya kazi, ndio mwisho wa siku unatokea unapigwa, unapata adhabu, unafungiwa katika selo, unafungiwa katika selo, unakaa huko hata mwezi, jua ulioni. Sasa ikawa yote tumekubaliana tuna matokeo. Sasa naendelea kuishiishi pale gerezani, pale gereza la Mtwara, na nilipangiwa kwenye genge la kulimia miogo. Tunaenda gerezani na hivi, kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa anaitwa Saidi Kaulu. Akaniuliza, dogo, mbona nakuona kuna kifungo kikubwa, umefanya nini?
Mm.
Nikamwelezea, nikamuuliza na wewe umefanya kitu gani? Akaniambia mimi ninatumiwa kesi ya robbery, niliiba pikipiki, ni yeye.
Mm.
Akaniambia lakini mimi nimeingia zamani, mimi nimeingia hapa gerezani, nimeingia 2010, mimi ndo nimeingia gerezani mpaka sasa hivi nipo hapa.
Mm. Mm.
Akasema sawa, mimi nipo. Tunaongea huku tunaenda kufanya kazi za magereza.
Mm.
Sasa kuna siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, nipo zangu ile gereza la Mtwara lina eneo kubwa sana, kwa hiyo lina mabweni mengi sana, mabweni si chini ya 40 hivi, na kuna eneo, kuna uwanja wa mpira mkubwa tu umezungushiwa na tofali hivi, msingi wa tofali.
Mm. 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 Mm.
Sasa walikuwa wanacheza pale mahabusu pamoja na wafungwa, kwa timu mahabusu na timu wafungwa. Mule gerezani kuna miti mipando 40 kwa ajili ya vivuli kupumzikia wafungwa na mahabusu. Kwa nimekaa hivi chini ya 40, nikanafikiria pale, hivi mimi nitakuja kutoka gerezani kweli? Hiyo sasa ni 2019 hiyo.
Mm.
Mimi nitakuja kutoka gerezani kweli mimi? Miaka inazidi kukatika tu hii. Hapo hapo awamu ya nyuma mama alikuja gerezani. Mama alikuja gerezani kuja na nikiwa Mtwara hapo.
Ukiwa Mtwara hapo. Mm.
Kuja kuniangalia, akasema, Yasini, sisi tulienda pale mahakamani ulikofungiwa ni huko, alikuja Dar es Salaam yeye na kaka.
Mm.
Akaambiwa mimi nimeshafungwa, waweze tu kunifuatilia rufaa.
Mm. Mm.
Nikate rufaa, kama sijafungwa kihalali basi nitaachiwa na rufaa. Akasema sisi tulienda mahakamani tukaambiwa tukaweze kufuatilia masuala ya rufaa, na tulipata namba ya wakili tukamuuliza kuhusu masuala ya rufaa, akatuuliza kifungo chako kubwa, kifungo chako na kesi yenyewe kesi gani?
Mm.
Akaelezewa kwamba kesi ni alitumiwa ubakaji na kufungwa miaka 30.
Mm.
Yule wakili akasema kifungo cha miaka 30 kumwandikia rufaa itakosti shilingi milioni 4 hadi milioni 5.
Mm.
Na hapo hapo sio ukishalipia hiyo hela eti ndio moja kwa moja labda tukishaandika rufaa eti kuna 1% kuachiwa. Hapana. Kama kesi kweli amefungwa kisheria hawezi kuachiwa, lakini kama hajafungwa kisheria sisi kuna sababu tutapingana nazo. Tukishapingana nazo yeye anaweza akawa huru. Mama sasa ndo ananisimulia mimi bwana.
Mm.
Sasa mama aliposikia shilingi milioni 4 hadi milioni 5.